Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tutulie tusikilize maandiko matakatifu au fungu kuu. Maandiko matakatifu yanapatikana kitabu cha Yeremia sura ya 3 mstari wa 15. Biblia takatifu inasema, nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na fahamu. Mwisho wa maandiko matakatifu. Bwana awabariki.
Nipende kutambulisha ambao wako hapa katika safu hii ya huduma kuu. Nitaanzia mkono wangu wa kushoto ambapo baadhi yenu ni kulia kwenu. Taanza mmoja baada ya mwingine na tamalizia kulia kwangu ambapo wamekaa mashemasi. Karibu mtu wa kwanza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Benedicto Ferdinand Albert kutokea kanisa la Chemichemi Tanzania.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jina langu naitwa Justini Lucas Kwezao kutoka kanisa la Chemichemi Tanzania.
Asante sana. Aliye karibu nami hapa kidogo Taluka ana muda mrefu wa kuongea pamoja na mkutano mkubwa, na huyu ndiye atakuwa mnenaji mkuu katika mkutano wa leo huu akitulisha neno la Mungu. Wangapi wamemwombea au pamoja nasi? Barikiwe sana.
Amina.
Barikiwe. Naendelea na utambulisho. Kulia kwangu hapa pia wapo orodha ya mashemasi ambao watakuwa wakihudumu katika huduma ya mashemasi. Karibu mashemasi, mjitambulishe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Majaliwa Wilson, natokea makao makuu pale.
Amen.
Bwana ni mwema wakati wowote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Kwa jina naitwa Faustino Thomas kutoka kanisa la Muhongo.
Amina.
Naitwa Boniface Romani, shemasi wa zamu kanisa la Kologota.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naitwa Eliab mwana wa Kakuru Tumia kutoka Ngalala.
Amina.
Asante.
Amina wa Kristo.
Kwa majina naitwa Julius Philemon Mwangwi, natokea katika kanisa la Chemichemi Mtaa Mzani.
Amina.
Mimi ambaye nimepata nafasi ya kuwa mwenyekiti wa huduma kuu naitwa Sebastian Murunga, miongoni mwa washiriki wa Kangalagwe. Hamjambo washiriki?
Hatujambo.
Napenda niwalike sasa tusimame sote kwa pamoja na wimbo nambari 122. Tusimame kwa furaha. Hata wale ambao mko nje kama mnatusikia basi msimame pamoja nasi katika huduma hii. Kiongozi wa nyimbo, wimbo nambari 122. Kuna kiongozi wa nyimbo? Naam.
Yote namtolea Yesu, moyo wangu ni wake, ninavutwa na upendo, kwa hiyo najitoa yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, upendo wako ushinda, Yesu natoa yote namtolea Yesu na imani kwake, nimeacha na anasa kwako Yesu nipokee, Yesu, nifunze niwe wako, nipe roho yako Bwana, anilinde daima. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu. Upendo wako ushinda, Yesu natoa. Yote namtolea Yesu, na ninaona sasa furaha ya ukombozi, na sifu jina lake. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu. Upendo wako ushinda, Yesu natoa.
Basi kwa sababu ya umati wa watu, ikiwa hivyo hivyo umetulia, inamisha uso wako ili tumuombe Mungu. Tuombe. Baba, wewe ambaye ni mtakatifu, jina lako litukuzwe. Baba, sisi ni wenye dhambi, tunaomba utuhurumie. Baba, tunakushukuru kwa sababu umetunza maisha yetu. Baba, tunaomba uwe pamoja nasi katika ibada ya leo. Tunaomba kwa jina la Yesu, amina.
Kwa hiyo ni mkutano pekee sana ambao natakiwa uwe makini kuangalia kile kinachoendelea. Nami napenda nilete utambulisho kwa ajili ya mchungaji, familia ya mchungaji waweze kujitambulisha katika mkutano huu. Karibu.
Ninawasalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumepewa nafasi ya pekee ya kujitambulisha, nami nijitambulishe sasa. Naitwa Elibariki Ayubu Mshombe, nipo pamoja na mke wangu anaitwa Munisi Shamge, pamoja na mtoto wetu wa kwanza anaitwa Sinaeli Mshombe, na mtoto wetu wa pili anaitwa Mariamu Mshombe. Sisi ni wachungaji waliokuwa mtaa wa Mzani ambao sasa tutatambulika kwa mtaa wa Mtoni. Kwa hiyo hapa ni mgeni, ndio maana niliona leo siko huku, na hata yale niliyofanya niliyofanya kwa sababu mwenyeji yeye hayupo, lakini atakuja naye mtamuona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mungu awabariki sana. Mchungaji, kuna mtoto hapa mnafahamu, mtoto amesinzia. Bila shaka unatufahamu. Kwa wale wageni nafikiri tutaendelea kufahamiana. Mungu awabariki.
Amen. Asante mchungaji, ametambulisha seti nzima ya nyumba yake, nasi tunapokea utambulisho wake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hivyo jamani, ni katika utumishi, yuko hapa kwa ajili ya kutuaga, anasema yeye sio mchungaji hapa, lakini sisi tunaamini bado tuna mchungaji, si ndio jamani? Mpaka tuone mwingine badala yake tutasema tuna mchungaji mwingine, huyu ameenda upande mwingine. Baada ya hapo sasa tusikawie sana hapo, tunaenda katika huduma za ibada kuu na tutaanza na sadaka. Kwa upande wa sadaka, waimbaji watakaohusika tutakuwa na ushuhuda, atakuwa waimbaji wa kwanza, na kwa nyingine itakayohusika itakuwa ni wa mwisho, itakuwa waimbaji wa pili. Kwa hiyo tunaingia katika huduma namna hiyo, lakini huduma kuu baada ya sadaka au waimbaji wote kumaliza na sisi tukawa tumetulia vizuri, Watakaokuja katika huduma kuu watakuwa ni kwaya marejeo, ndio watakuja kwa ajili ya wimbo wa kumwamsha mnenaji mkuu. Lakini wakati wa kutawanyika, watakaokuja kwa ajili ya wimbo watakuwa ni Asa. Asa mliopo hapa sasa, mjiandae kwa ajili ya kutawanyisha mkutano mkubwa.